Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu, AUNT EZEKIEL. Wema Sepetu, AUNT EZEKIEL pamoja na watoto wao. Wema Sepetu bwana akiwa na Lola mtoto wa Tunda na Whozu, AUNT EZEKIEL akiwa na watoto wake Kuki pamoja na ule mtoto ambaye amezaa na Kusa. Wametoka out, wameenda out kidogo kwenda ku refresh wakiwa na Kuki, huyu dogo AUNT EZEKIEL hapa, Wema Sepetu pamoja na Lola. Na hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa. Wema Sepetu anaonekana anapenda watoto maskini, lakini ndo hivyo, Mungu bado hajamnyosha mikono, lakini watu wanamwambia usichoke kuomba, Mungu hachelewi wala hawai. Unaona bwana, huyu akaja akasema da, Chimama ana upendo kwa kweli. Ana upendo wa kweli, kuna muda mpaka nalia huwezi amini. Naomba tu Mungu ampe mtoto jamani, amfute machozi. Huyu akaja akasema kwamba hana upendo wowote, hajui uchungu wa mwana, ndio maana anachanganyikiwa zaidi pale anapojifanya na mapenzi ana mapenzi na katoto ka watu. Huyu akaja akasema kwamba kama Mungu kakujalia kujua uchungu wa mwana, amshukuru sana bila kudhihaki watu wengine. Kwa sababu kwamba sasa Wema hakujaliwa au alikuwa anawatupa. Huyu akaja akasema kwamba anajua yeye na Mungu wake, kila mtu ana dhambi zake. Kwa sababu kwamba unaonekana una roho mbaya sana wewe, lakini kwa sababu kwamba sema asante Mungu kwa kunipa mtoto na sio kuanza kudhihaki watu wengine. Kwa sababu kwamba ulikuwepo kipindi anawatupa. Huyu akaja akasema kwamba huyo mwenye uchungu yuko wapi? Si amchukue, tupumzike kelele na uchizi wenu huko. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo ulitaka amchukie kisa ajue uchungu wa watoto. Wewe mbona unakuwa na taira sana wewe? Haya bwana, hapa naona ameanza kubishana. Sasa kwamba ujue unazingua bwana, sasa unalia nini jamani? Huyu akaja akasema hongera sana, ila msimu huu wa baridi nguo ya wazi kwa mtoto ni shida kidogo. Huyu akaja akasema jamani, Dar es Salaam kuna baridi eti. Kuna baridi wapi? Huyu akaja akasema ndio, kibaridi kipo bwana. Huyu akaja akasema kwamba wa kwako wa kuzaa ndio mtamu jamani, wa mwingine ni kama unajipendekeza tu kufanya hayo yote kwa mama yake. Anasema kwamba Mungu ampe Wema Sepetu uzao wake mwenyewe jamani. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba Magashi Eliza kwamba unalana, Mungu akulani, wacha kumsimanga Wema Sepetu. Mtoto ni majali wa Mwenyezi Mungu, atampa tu. Wewe mbwa wewe. Wewe sio Mungu bwana. Kupanga kwamba kupanga wa kuvaa na asiyezaa. Jamani, hicho alichokiandika anakijua mwenyewe. Hapa ameanza kwa kumtaja Magashi Eliza, sijui ndo nani huyo. Yakaja akasema kwamba machawa mna kazi sana. Hivi hamuoni aibu kuandika hivyo jamani? Yakaja akasema ila kapendeza sana jamani. Wema Sepetu kawa mtamu. Whozu hongera kwa kumpa furaha madam. Yakaja akasema pole sana, Mungu atujalie. Yakaja akasema kwamba unalia nini sasa? Yakaja akasema kwamba biidhin Allah atampa mtoto Chimama. We love you so much. Kwa sababu kwamba Allah akaliguse tumbo la Wema Sepetu na wanawake wote wenye uhitaji na watoto. Kwa sababu kwamba Mungu amjalie adumu na huyu Whozu abaki na huyo mtoto, ataumia sana wakitengana. Yakaja akasema kwamba we muongo wewe, ulilie nini labda. Yakaja akasema Nono anatoa posa. Okay, kwa sababu kwamba mpaka raha yani. Wema Sepetu Mungu ampe mtoto wake ise. Kwa sababu kwamba Wema Mungu ampe mtoto jamani kipenzi. Kwa sababu kwamba Nono yuko bize kama anapajua anapoenda. Kwa sababu kwamba Mungu atamjalia na yeye atapata wa kwake inshallah. Yakaja akasema kwamba eti kuna muda unalia. Du, we naye muongo kweli. Yakaja akasema kwamba da, Mola amfanyie Wema Sepetu wepesi. Hata uzeeni apate mwanae hata mmoja.
Naona bwana. So hapa maoni ya watu ndo hivyo, mengi yanamwombea Wema Sepetu apate mtoto pia.
Pendeza bembea. Bembea ya Lola. Ya Lola.
Mbona utuambie? Lola's birthday au sio?
Yep.
Yeah, part 2. Kuna part 1, kuna part 2, kuna part 3.
Part 1. Part 1 was where?
Part 3 ni usiku.
Part 1 was shuleni.
Ilikuwa ni shuleni na wanafunzi wake. Nimepata ripoti, nimeenda shuleni, nimekuta na mchumba, nimemwonyesha mchumba wake. Nimemchapa vibao nikiwa kama baba.
Yule mchumba inabidi umkubali. Unaanza kuwa baba nini? Baba mtata.
Hapa sasa ni
ya wana.
Ya wana. Alafu baadaye
Wanani? No, no. No, no, nani huyu? Manunu. Manunu. Nono anakuita huku. Nono, njoo huku. Njoo. Lola anakuita huku. Wee. Wee. Ah. Wee. Wee, Nono. Wee. Shortcut. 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 Wamependana. Oh, wamependana. Wamependana wenyewe washunu.
Mtoto ana vidredi vizuri.
Si Nono wati yake.
Ana vidredi vizuri kweli. Waona
Ni vishunu nakwambia.
Hapo anamsubiria mwenzake huyo.
Au eti Lola kamwangalia kwa nyuma kwanza kama vipi huko are we together? Huyu Lola huyu wewe, careful mama. Alafu anamwangalia mwenzake nyuma kama ball ball. Mambo ball ball.
Na wana nguvu unajua.
Wana nguvu, wameshazunguka hivyo kama mara 7 sasa hivi. Na hawana habari. Nani hawa? We Lola, we. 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 Another one. Wow. It's so pretty. Na Lola anavyopenda Cocomelon jamani. Lola's cake is so pretty, mashallah.
Nampata mwenye, kaambia nampata mwenye
Yeah, this is cake nzuri sana. This is second cake for Lola. Beautiful, beautiful. I can't wait to taste it. Cake nzuri sana. This is second cake for Lola. Beautiful, Beautiful. Looking nice. La. Wow.